Wakati anashangaa huku kuna bonge la kitu likawa linapandisha kwenye mti spidi ya kimondo babake. Hicho kisiwa ukikiona kwa mbali kipo kama fuvu unaambiwa. Wazee wanasema miaka 200 iliyopita kilikuwa kinakaliwa na watu fulani hivi, ila kuna siku moja usiku wanakijiji wote walichinjwa kijiji kizima. Watu wakawa wanasema kuna mchawi aliwala mishikaki kijiji chote kiasi kwamba hamna mwili uliobaki hata mmoja wala mfupa ulioonekana babake. Ila baada ya stori kufifia kwa watu madogo, wazee wa chaka tuchaka wala bata, wazee wa bragis aga, wakaona acha waonyeshe watu kwamba wao hawaogopi kitu, kiufupi ni watu wa kazi. Sasa ile wanaenda walipofika, Jessica kama ameona kandege kazuri bana, akaanza kuwafukuzia kuelekea ndani ya msitu na washikaji wake wakawa wamemfuata bila kujua wanajikosea. Wakawa wanazama kwenye msitu mkubwa ambao ndani yake kuna mziki mnene. Sasa ile fukuza fukuza wakawa wamefika kwenye hicho kijiji, unaambiwa papo kimya kinoma babake. Huko unaambiwa hata upepo haupiti babake. Yaani upepo tu ukiwa unakuja unakwepa hilo eneo unapita sehemu nyingine, maana unaweza ukaamsha mapila afu ukashindwa kumudu wazee. Kulikuwa kuna sanamu za kutisha afu kulikuwa kuna bonge moja la kamba ambalo ni kama linazuia watu kwamba ishieni huko huko huku msije babake, na mkija mtafurahi. Ukikiona tu kijiji kilivyo unajua kabisa hapa kinaweza kikanuka muda wowote mzee. Ila sasa kuna mwamba alikuwa anaitwa Daniel mzee. Daniel kujikuta mwamba bwana, akaenda akafungua kamba ambayo ilikuwa imeunganisha kamba mbili zilizokuwa zimefunga ile njia bana. Wamejikosea. Baada ya kuona kwamba hamna chochote kilichotokea, wengine wote wakawa wamemfuata Daniel bana, ila Amanda peke yake alikuwa mwoga kinoma noma, roho yake ilikuwa inadunda mbele nyuma nyuma mbele juu chini babake. Wakasaka geto moja kati ya yale mageto makali ya kijiji ya enzi hizo, unaambiwa, wakasafisha kimtindo ili walale bana. Mwanzoni kila kitu kilikuwa kipo fresh tu, yani mambo yapo kawaida, ni story unyama nini fresh bana. Ile wamelala sasa, usiku wa manane mlango ukawa unafunguliwa babake. Maka alivyocheki nje bana, kama ona mlango unafunguka wenyewe unaambiwa, na sio kwamba ni upepo, yani umefunguliwa taratibu babake. Hiyo spidi yenyewe ningeondoka nayo hapo hadi jini lingesema kuda dadadeki. Mwamba akatoka nje unaambiwa, ile anachungulia sasa, akamwona moshi wa blue unapanda mbele bana, sio moshi wa kawaida wala sio moshi wa moto babake. Maka akahisi labda msitu ndio unavyokuaga mida ya usiku bana, hakutaka kuamsha mtu yoyote yule, akarudi ndani akafunga mlango afu akalala tena dadadeki. Sasa kama kawaida misitu ya ajabu bana, kwanza kusikia vilio afu anayesikia ni Amanda peke yake unaambiwa we kudadadadeki. Yaani wapo ndani ya msitu afu dada anasikia jini linalia, elewi nani kalipiga nani kalichokoza kudadadeki, afu linako lilia haieleweki linalilia location ni wapi babake. Sasa akaamka ili ajue hizo kelele za vilio zinatokea wapi mzee. Ile kugeuka hivi akakuta marafiki zake wote wamelala wamekaa. Amanda akaanza kuwaita bana, Dazuchu, ila hamna aliyeitika, sio Nandi wala Zuchu dadadadadeki. Alipowaita tu mara papu mmoja mmoja akaanza kulala kwa babake. We, hapo ndo Amanda akajua kwamba majini ya huko yanacheza singeli kuganda. Hapo akawa haelewi kwamba waamshe au ni ageni aje yani. Ghafla akasikia kilio kingine kutoka mbali sana bana. Ujasiri wa Amanda bana ukamtuma afate hiyo sauti inakotokea babake. We, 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 we. Ili goma linaitwa The Cursed Island, au sio? Kisiwa kilicholaaniwa babake. Bonge moja la dude, usikose.